Watieni moyo wale wadhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilianeni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye faraka Mungu amesema tuangalie mtu kama hawezi kwenda kwa utaratibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na ufaraka, ni kumwonya mtu kwa utaratibu kama neno la Mungu linavyosema, kama Paulo alivyokuwa anasema kanisa la Wathesalonike, leo anasema na sisi kwa kumtia mtu, kuongea na mtu kwa utaratibu, wala ambao hawezi kwenda kwa utaratibu, na mtu mwingine anaweza kuleta fujo sana. Tusiwe na faraka katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusiwepo na faraka, tuwe na umoja, kuonyana kwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mtu asije akalipa baya kwa baya. Na wasema kama mtu labda mtu ameshindwa kwenda kwa utaratibu, labda amekukosea, na yeye anasema na mimi amenikosea na mimi sitaki kufanya nini, kuelewana naye, na labda unapandwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inakuwa impendezi Mungu kwa wana wa Mungu waliokoka. Kama unaona mwenzako labda amebadilika, inabidi mmoja unajishusha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapojishusha unaweza kumponya na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sote tuwe labda mmoja amekuwa juu na mwingine wote tunakuwa juu, hapana. Inabidi mmoja ajishushe kuweza kumrejesha yule mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pasiwepo na faraka. Anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wasema tuombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuombeana pasipo na faraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumwombea mwenzako pale unapoona labda kuna kitu tofauti kimetokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama amekukwaza unaweza ukamsihi Mungu ukamwombea, sio na wewe mwenyewe labda unakasirika. Hapana. Mungu hataki kwenye kanisa kuwepo mambo kama hayo. Katika kama wana wa Mungu tuliokuwa tuko safarini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tulitambue hilo.
Amen.
Mungu anachokitaka kwetu ndio hicho, tulitambue hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lazima tutambue kwamba Mungu anataka tuvumilianeni, angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe baya kwa baya, bali siku zote litafuteni lililo jema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta lililo jema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuangalia ni jinsi gani ya kuongea na mtu, nasema tafute lililo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafute jinsi ya kuongea na mtu, mtu amekukwaza, jinsi ya kumrejesha. Bwana anasema tutafute lililo jema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Mungu ndio anachotaka sisi kwa mwana wa Mungu uliokoka, lazima utambue kwamba mimi nimeokoka, jinsi gani niendene. Tusiwe na faraka, tusitafute mabaya kwa baya, tusilipizane. Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakwenda kusoma waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 3 na mstari ule wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kwa pamoja, 1 2. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 3 na mstari ule wa 8.
Neno la mwisho ni hili:
Muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana ndugu, wasikivu, wanyenyekevu.
Watu wasipolipa.
Mwisho mstari wa 8. Nasema neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikivu, wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanapenda tuwe na nia moja, wenye kupendana kama ndugu, Watu wa kusikilizana na wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kanisa tuwe na unyenyekevu, kupendana, sababu tuwe na upendo. Kanisa lisije likawa na faraka, kuwepo na upendo, kuwa wasikitivu na wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unyenyekevu, unyenyekevu umekamilisha mambo yote. Kwa sababu mtu anapokuwa mnyenyekevu, hata kama kuna jambo la kumkwaza haliwezi likamuumiza, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amesema tuwe na upendo kama ndugu, watoto ambao tuko safarini, ambao ni wana wa Mungu tuliookoka, ambao tuko safarini, tumekuwa sisi kama ndugu. Amesema tuwe na upendo, wasikivu, wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Mungu anachokitaka kwetu, watu wa kuhurumiana, kuwa na huruma na wenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo una mwenzetu anapata na jambo kama hivi, mwingine unaona yupo kwenye ibada, au unakuwa na unasikitika, unakuta unamwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio upendo Mungu anaotaka kwetu. Unyenyekevu Mungu anataka kwetu. Huo ndio ukamilifu wa kanisa. Anataka kanisa liwe na unyenyekevu, kuwa na upendo, upendo wa ndugu. Bwana Yesu kama ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala tunajua kwamba sisi ni wana wa Mungu tuliokoka. Mungu anachokitaka kwetu sisi ndio hicho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili watu waweze kujifunza hata kupitia sisi, ili Mungu watu waweze kujifunza pia kusema kwa kweli katika wokovu, watu wakauona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutakwenda kusoma katika ile Zaburi ya 34 mstari ule wa 12 hadi ule wa 16. Zaburi ya 34. Nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Auzuie ulimi wake na mabaya, na midomo yake na kusema hila. Aache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuate. Macho ya Bwana huelekea wenye haki, masikio yake huelekea kilio chao. Liondolewe kumbukumbu la duniani. Mwisho 16. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa katika Zaburi tunaposema ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema hayo kwa sababu amesema tuwe na upendo, umoja. Unapokuamua kupenda kuwa na upendo na umoja, maana anasema nani mtu yule apendezwaye kuwa na uzima? Huo ni kupendezwa kuwa na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema. Lazima tuyaone mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tumekaa katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umependezwa, apendezwaye siku nyingi apate kuona mema, atafutaye azuie ulimi wake na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzuia ulimi usiwe na mabaya, kutaka kuwa na faraka, kutokuwa na umoja, kutokuwa na upendo, na midomo yake kusema hila. Aache mabaya akatende mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu apenda tuachane na watu yatende yaliyo mema. Anasema tafuteni amani mkaifuate. Panapo umoja pana amani. Palipo na umoja pana amani. Pasipokuwa na mafaraka pana amani. Palipo na upendo pana amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema macho ya Bwana huelekea wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotenda hayo tutakuwa na haki mbele za Bwana, na masikio yake huyaelekea kilio chao.
Hata kama tukilia mbele za Bwana anasikia, kwa sababu Bwana akilitazama kanisa lake anapendezwa nalo, anaona watu wamekaa vizuri, anaona pana umoja, anaona pana hamna mafaraka, kuna upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna uvumilivu. Mungu anafurahishwa na kanisa lake. Ina maana hata tukipeleka maombi mbele za Bwana, Mungu anasikia kilio chetu. Lakini kama tutakapo tuna tofauti, Mungu hawezi kupendezwa na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kupendezwa na sisi kabisa, wala hatasikia maombi yetu, wala hatutaona ustawi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tutakapokuwa tumekaa katika upendo, umoja, kuepukana na faraka, Bwana Yesu asifiwe sana, magombano, watu kutokuelewana, Bwana Yesu asifiwe sana,
Amen. Amen.
Amen.
tutaziona baraka za Bwana. Anasema masikio yake, anasema na masikio yake husikia kilio chao. Uso wa Bwana u juu ya watenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Anasema uso wa Bwana u juu ya watenda mabaya. Anasema duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatazama, anaona sina mtu anayetenda mabaya, akitazama anaona sina mtu kabisa katika dunia. Anasema anaondoa kumbukumbu yake duniani. Anaondoa kumbukumbu lake kuona kabisa sina mtu katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapendezwa na wale wanaotenda mema. Mungu anapendezwa na wale wanaotenda mema. Ndio maana anasema atakapolia atasikia kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana anasema tuwe na umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na faraka, tuwe na umoja, tuwe na upendo katika kanisa kama wana wa Mungu ambao tuko safarini.
Amen.
Mungu ndo anachokitaka kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana Mungu ametuma neno lake kutuponya. Ndio maana Mungu amesema tuombe ili tuwe nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipokuwa nalo hili, ina maana tutaziona baraka za Bwana katika kanisa. Hatutaona ustawi, hatutaona kushinda, hatutaona baraka za Bwana, hatutamwona Mungu akiwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na hatuwezi kumpendeza Mungu. Na Mungu hawezi kusema, hawezi akatazama akasema nina watoto, hapana. Na hawezi akatazama akasema nina kanisa mahali pale, hawezi kuliona kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema hata akitazama duniani anaona kama sina kanisa. Mungu anatazama walipo watu wake wanaompendeza. Yeye ndo anaposema mimi na mtu mahali pale. Na Mungu akitazama anasema mimi nina kanisa pale cha Simba. Atakapoona kuna umoja, atakapoona watu wanaishi vizuri, hamna mafaraka, hakuna magombano katika kanisa, kwa sababu kanisa watu wanapokuwa na magombano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Watu wanashindwa kuelewana, watu kusengenyana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kama mtu mwingine akiongea ili mwingine apeleka kwa yule, unategemea ni jambo gani lilozaliwa hapo? Ni mafarakano ya ajabu. Kanisa linafarakana kutokana na watu sasa wameshashindwa kuwa na umoja, atakupa makundi mawili. Huwa makundi yatakuwa huku na huku. Hao wanaongea huku wanapeleka huku, hao wanaongea huku wanapeleka huku. Patakuwa hamna tena kanisa. Na Mungu hatapendezwa na sisi. Ndio maana Mungu anasema na sisi katika hili neno, anasema na sisi katika ombi hili tulitambua kwamba tukipoteza hivi vitu tumepoteza baraka za Bwana. Tumempoteza Mungu katika kanisa letu. Na Mungu ndio maana anasema na sisi, Mungu anatupenda, hataki akose kuwa na sisi, hataki aone tukipotea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hataki tupotee. Ndio maana ametupa neno lake kutuponya ili kanisa tupate kustawi, tuweze kununua baraka za Bwana, tuweze kusema kweli kweli tuna Mungu na Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu anakuwa pamoja na sisi endapo tutakaa katika neno lake, umoja, upendo, kutokuwa na faraka, magombano. Mungu anapenda tuwe na amani. Mama anasema ombeni bila kukoma, kuombeana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kuombeana, kuombea mwingine, tusikome bila kuombeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maombi ni silaha, maombi yana nguvu, maombi yana ushindi.
Amen.
Hata yule ambako anataka kurudi nyuma, utakapomwombea utamshangaa huyo anainuka, kumbe ni wewe ulimwombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kusudi la Mungu ndio hilo kwetu sisi wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwisho wa neno, tutasimama kwa ajili ya kuliombea ombi hili.